Fikiria unaishi katika eneo zuri sana, eneo ambalo kila kitu unachokihitaji katika maisha yako kipo. Alafu ndani ya hilo eneo mna mtu anaitwa mama. Huyu mtu ndiye anayewalea tena kwa upendo na kwa mapenzi makubwa sana. Lakini sheria ya eneo hilo ni moja tu, usivuke ukuta uliowekwa. Unadhani kwa nini waliambiwa wasivuke ukuta huo? E bwana, gusa alama ya kusubscribe katika chaneli yetu ya PVP Media Max, lakini kumbushe tu kwamba mimi naitwa DJ Paul, twende kazi. Hasa hili eneo ni kituo cha watoto yatima, ni eneo ambalo linawalea watoto katika malezi mazuri. Na huyu mwanamke ambaye kila wakati anaonekana anaitwa Isabella, ndiye ambaye wanamuita mama, na kila wakati amekuwa akiwahudumia hawa watoto. Na hawa watoto wamepewa majina ya namba. Katika shingo zao kuna namba ambazo zimechorwa, na hizi namba ndio utambulisho wao. Lakini kila mtoto anamuita mwenzake kaka na dada. Lakini hawa watoto yatima, ukiachana na raha zote ambazo wanazipata ndani ya kituo hiki, huwa wanasovugi hesabu ngumu si mchezo. Yaani mtoto wa darasa la pili tu katika shule hii ana uwezo wa kusovu mahesabu magumu sana mpaka ya level ya form 6, ma integration, ma differentiation. Yaani kama utakuwa umefika kidato cha sita, basi hizo ni miongoni mwa hesabu ngumu sana. Lakini huyu Isabella amekuwa akiwaambia hawa watoto yatima kwamba anawafundisha hayo mahesabu na tabia nzuri, ili mradi watakapokuja kutoka katika hicho kituo na kwenda kulelewa na wazazi ambao watakuja kuadopti, basi waishi na mazingira mazuri. Na licha ya kwamba watoto wote katika hichi kituo cha watoto yatima wana akili sana, lakini wapo wale ambao wanaongoza kwa watoto wengine wote. Kuna Emma, Norman pamoja na Ray. Ukitoka nje kidogo tu ya hichi kituo cha watoto yatima, basi kuna wigo mkubwa sana na hakuna mwanafunzi amewahi kukatisha wala kuvuka wigo huo. Na kama ikitokea kuna mzazi amekuja kumchukua mtoto yeyote kutokea hapa, basi huyo mtoto hajawahi kurudi katika hichi kituo milele. Na siku ya leo kuna kabidada fulani kadogo kanaitwa Koni, kalikuwa kanatolewa ndani ya kituo hichi cha watoto yatima. Lakini Isabella, Norman na Ray walikuwa wanatamani sana hata huenda siku moja huyo mtoto angewatumia barua, kwa sababu kila mtoto anayeondoka hapa hakuna ambaye anawakumbukaga wala kutuma barua wala kuja kuwatembelea. Lakini kila mtoto ambaye huwa anaondoka katika hichi kituo cha watoto yatima huwa anapoondoka anasema nitakuwa nikiwatumia barua na nitakuwa nakuja kuwatembelea, ila hakuna aliyewahi kurudi. Basi Norman, Emma pamoja na Ray waligundua kwamba Koni alikuwa amesahau mdoli wake mzuri sana aliokuwa akiupenda. Kwa hiyo wakawa wameuchukua mdoli na wakawa wanajadili kwamba wamkimbilie kule Koni ili waweze kumrudishia huu mdoli wake aweze kuondoka nao. Sasa wakiwa wamekimbia katika namna ya usiri sana, wakafika mpaka katika eneo la geti. Walipoweza tu kuona geti liko wazi, kutazama mbele yao waligundua kuna gari kubwa sana. Ndani ya gari walimuona Koni akiwa amelala kifudifudi na kuna ua jekundu lilikuwa limechomekwa kifuani kwake na kuna damu zimemtiririka sana. What the hell is going on here? Basi moja kwa moja watoto wakasikia bonge la kishindo ndi. Haraka sana Norman, Emma pamoja na Ray wakashificha chini ya gari, na hapa waliweza kushuhudia majianti makubwa sana yalikuwa yakitembea kuingia ndani ile gari. Walichokuwa wanakisikia kinaendelea ndani ya gari kiliwatisha sana, kwani walikuwa wakisikia mifupa ikisagika. Kwa lugha nyepesi, Koni alikuwa akitafunwa. Lakini jambo la kushangaza, yule mwanamke wanayemwita mama kila wakati alionekana akiwa katika mitaa hii na akizungumza na yale majianti. Yalikuwa yakimsifu sana bidada Isabella kwa kuweza kuwalea na kuwafuga vizuri watoto mpaka wamekuwa na ladha tamu kiasi kile, na wakamwahidi zawadi siku moja. Na hapa ndio hawa watoto walikuja kugundua kwamba wako katika shamba la mifugo na wanafugwa hapa kwa ajili ya kuja kuliwa na haya majianti. Na kwa kuwa hawa watoto walikuwa chini ya gari, basi haya majianti yalianza kuhisi harufu ya tofauti, wakasema huenda kuna watu katika eneo hili, yakaanza kuinama kutafuta. Na lakini asante Mungu hayakufanikiwa kuona mtu yeyote. Walichoweza kukiona ni ule mdoli wa bidada Koni. Basi haya majianti yaliokota ule mdoli akamkabidhi Isabella na akamwambia kwamba tulikuwa tunasikia harufu ya mdoli kumbe. Sasa mwanamama Isabella alipokuweza kutazama huu mdoli aligundua kwamba ni mdoli wa bidada Koni, lakini kwa nini uko nje wakati Koni aliondoka bila mdoli? Kumbe watoto walikuwa tayari wameshaanza kuziokota, wanakimbia kurudi ndani ya kituo cha watoto yatima. Lakini kwa bahati mbaya bidada Emma akawa ameanguka chini, akaanza kulia akisema siamini kabisa kwamba kumbe tupo katika kituo cha malezi na sio malezi ya kwenda kuchukuliwa na wazazi, bali kuja kutafunwa na haya majiant. Huyu mtoto wa kiume anayefahamika kama Norman akamshauri Emma kwamba iko siku atatoroka katika hichi kituo, lakini bidada Emma akasema hawatotoroka peke yao bali na watoto wengine. Mapema na alfajiri siku ya kesho, Emma na Norman wakaenda katika eneo fulani hivi la fence, wakautazama sana ukuta na wakasema tunatakiwa kupata wazo la kuweza kutoroka katika ukuta huu, na kama wazo letu likifanikiwa basi tutakwenda kuwatorosha watoto wengine wote. Hasa kuna haka kawigo kadogo, wao wakawa wamekaruka, japokuwa hairuhusiwi kabisa kuruka wigo huu, na wakawa wanaendelea kukimbia mbele, na wakaja kugundua kwamba mbele yao kulikuwa kuna Wigo mwingine mkubwa sana. Wakaugusa wigo ule kwa matumaini ya kwamba watakuja kurudi wakati mwingine wakiwa wameshika kamba, na wanaamini watakwenda kuruka wigo huu, na wakipata tu njia ya kutoka watawatoa watoto wengine wote. Hasa walipoweza kurudi kwa watoto wenzao, walikuja kugundua kwamba kulikuwa kuna kamsiba kadogo. Watoto walikuwa wakilia sana kwamba mwenzao ameweza kupotea. Isabel kama kawaida ni mama ambaye anawapenda sana hawa watoto. Akasema poleni jamani, nini mnalia? Mwenzetu ameweza kupotea. Oh, poleni sana. Akaingia tu katika eneo la pole akamchukua mwenzao akamrudisha. Hasa hapa Emma na Norman wakawa wameshtuka, ni kwa nini Isabel ameingia tu katika poli amemchukua huyo mtoto na kumrudisha kwa haraka namna ile? Wakawa wamehisi kwamba huyu huenda ana tracking device. Kwa hiyo inaonyesha watoto wote ambao wanaishi hapa wana vitu ndani yao ambavyo vinaonyesha kila sehemu wanayoelekea, na ndio maana Isabella hakutumia muda mrefu kwenda kumchukua mtoto yule katika poli. Kama kawaida, mchongo huu Norman na Emma wameukazania kweli kweli bana. Kesho akaanza kuandaa kamba kidogo na wakawa wanataka kupanda katika mti mmoja mkubwa sana, lakini kwa wakati huo Ray akawa amekuja. Huyu mtoto anayefahamika kama Ray ni mdogo sana, lakini ana akili vibaya sana. Yeye akatoa ushauri ya kwamba waache shughuli wanaoifanya kwa sasa hivi, bali waelekee library kwenda kujisomea. Walipotoka library, mipango mipya ya kutoroka ikawa imeanza, lakini kabla hata wajaanza mipango yao, Isabel akaja akamtambulisha mwalimu mpya na kusema kwamba tumepata mama mwingine, huyu anaitwa Clone. Watoto wakitazama sura ya Clone, yani mpaka matumaini ya kutoroka yakaanza kupungua, kwa sababu sura tu inajieleza kwamba usitoroke. Sasa wakati Emma, Norman pamoja na Ray wakijifanya ni wajanja kwamba wajulikaniki, kumbe tayari Isabella alishajua ukweli wao, na ndio maana alimleta huyu Clone. Akamleta ndani ya chumba cha siri, akamuonesha mafaili ya Emma, Norman pamoja na Ray. Akasema hawa watoto wameshaujua ukweli, tumekuleta wewe kwa lengo la kuangalia hawa tu. Sasa Emma pamoja na Norman na Ray wakawa wanawafundisha watoto michezo ya kukimbia, wakawa wanawaambia unatakiwa kukimbia nje ya uwezo wako. Na lengo lao katika mchezo huu wa kukimbia si tu watoto wajue kukimbia kama burudani, bali wanataka siku moja watakapoambia watoroke, basi watumie mbio hizo hizo kuweza kutoroka nje ya mjengo huu. Lakini kumbe hata Kloni hakuwa mbali, akasema endeleeni kukimbia, alafu mimi ndaonesha uwezo wangu wa kuwakamata. Kila mmoja akimbia anakotaka kuelekea. Watoto walikimbia sana, lakini Kloni aliwakamata wote, ila mmoja tu hakufanikiwa kumpata, alikuwa ni Norman. Hasa baadaye wenzake wakawa wanamuuliza Norman, uliwezaje kujificha mpaka Kloni akashindwa kukukuta? Lakini Norman akasema ninahisi kuna mtoto ambaye ni mpelelezi na anatupeleleza sana. Na waliwahisi wanafunzi fulani ambao umri wao ni wakubwa kidogo, hawa wanafahamika kama Donna na Elda. Hasa ili kufahamu kama wanawapeleleza, kitu cha kwanza wakaenda kueleza ukweli mzima wa eneo walilopo, kwamba katika eneo hili ni kama wao ni mifugo na kuna viumbe ambao wanakuja kuwatafuna mmoja baada ya mwingine. Lakini Donna alikasirika sana kuhusishwa na hizo tuhuma za kwamba yeye ni mpelelezi, akasema kwamba yani mimi mnanihisi kama ni mpelelezi, akaanza kumshambulia Norman. Lakini yule mwanafunzi wa kike anayefahamika kama Elda, baada ya kujua ukweli ya kwamba hapo wamefugwa tu ili mradi siku moja waje kuchukuliwa na waweze kutafunwa, basi alianza kulia sana. Na baada ya ugomvi kuisha, baadaye nyakati za usiku sana, mtoto mmoja ambaye hatajulikaniki alionekana akiwa anampelekea yule mwalimu Isabel kibarua ambacho ndani yake kilikuwa kina maandishi ya kwamba Emma na Norman wako wanatengeneza kamba ya siri ya kuweza kutoka nje ya eneo hili. Na sasa kama kawaida, Norman, Ray pamoja na Emma wakawa wanaelekea katika eneo ambalo walikuwa wameficha kamba yao, lakini leo wakashangaa kuona kwamba kamba yao haipo. Mashaka yao makubwa ikawa ni kwa wale wanafunzi wawili ambao wameweza kuwashirikisha, Donna pamoja na yule bidada Elda. Lakini kama ambavyo nilikwambia, Ray ni mwanafunzi mwenye akili sana, akasema ninahisi Donna na Elda hawajui ukweli wa kamba, itakuwa kuna mwanafunzi mwingine anayejua ukweli huu, kwa sababu katika mazungumzo yetu yote siku ya jana, mkumbuke hatukuitaja kamba na wala hatukutaja kamba ilipo. Norman akauliza, sasa msaliti huyu atakuwa ni nani ikiwa kila kitu tunakifanya kwa siri? Ray akajitokeza na kusema kwamba msaliti huyo ni mimi. Na Ray akaeleza kwamba yeye alikuwa wa kwanza kuijua siri ya kwamba ndani ya hichi kituo cha watoto yatima wanawafuga watoto ili waje kuliwa na hayo majayani. Kwa hiyo bwana mdogo baada ya kugundua kwamba hiyo siri anaifahamu, Isabella akampaga zawadi ya kwamba yeye hatoliwa na kiumbe hata mmoja, ila kadri Ray atakapokuwa akimpa siri za watoto wengine, basi ndivyo ambavyo yeye hatochukuliwa hata siku moja kwenda kuadoptiwa. Kwa hiyo bwana mdogo kadri alipokuwa akitoa siri za watoto ndivyo ambavyo umri wake wa kuendelea kuishi hapa katika kituo ukawa unaongezeka, kwa sababu yeye hatoingia katika orodha ya watoto ambao watakuwa adopted. Na akaeleza wazi kwamba mimi ndiye ambaye nilichukuaga mdoli wa Koni nikaenda kuuficha kule ndani, ili nyie mtakaporudi ndani mkute kwamba Koni amesahau mdoli wake, muende kumrudishia, na mtakapokwenda kumrudishia muweze kujua ukweli. Bidada Emma alimshukuru sana Ray na kusema kwamba we ni mtu mwenye akili sana, sasa unatakiwa kufanya kazi kama double spy, yani utakuwa unampelelezea Isabella lakini pia utakuwa unatupelelezea na sisi. Na tena bwana mdogo mipango ya kutoroka hakuwa nayo leo, bali ni muda mrefu kidogo, kwani alikuwa ameandaa baadhi ya vitu, mfano kama kuna spray ya asili ambayo ulikuwa ukijipulizia basi zile tracking device hazifanyi kazi. Basi baada ya kuwafungukia wakina Emma pamoja na Norman, basi moja kwa moja moyo wake ukawa umejaa na amani. Mwisho wa siku akawa anaelekea katika chumba cha mwanamama Isabel kumpa umbea kama kawaida. Sasa siku ya leo alimletea umbea wa uongo kabisa, akasema watoto wana mpango wa kukuwekea sumu katika chakula chako, kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana Madamu Isabel. Huyu Madamu Isabel alimshukuru sana Lei na akasema asante sana, lakini wewe utakuwa adopted mwezi unaokuja. Unajua Lei hakuamini kabisa macho yake, yani ameleta umbea baada ya kuongezewa miaka, anashangaa anaongezewa miezi, anaambiwa kwamba mwezi ujao itakuwa ni zamu yake kuwa adopted. Kuna kitu gani? Kwa nini Madam Isabel amemwongezea Lei mwezi mmoja tu na kumwambia kwamba mwezi ujao ni zamu yake? Je, kuna siri ambayo Isabel atakuwa ameweza kuijua kwa huyu mtoto? Tukutane katika recap inaweza kufuatia. Kumbuka kwamba recap hii ina pande mbili tu. Kama tayari umeshagusa alama ya kusubscribe, basi pande hii ya pili unaweza ukaiona haraka sana katika chaneli yetu. Ni kusitu kugusa alama ya kusubscribe kama bado.